Kama mnavyojua ama kama mnavyotambua ni kwamba hizi wiki chache zilizopita idadi ya wanaoambukizwa virusi vya COVID hapa Kilifi imeendelea kupanda. Kuna siku ambao tulipata visa zaidi ya 100 kwa siku, na si siku moja. Nafikiri juzi tulikuwa na 129, juzi tukawa na 64, na jana tukawa na visa 139. Tukawa wa pili baada ya Nairobi. Kwa hivyo, kwa sababu ile idadi ya watu wanaoambukizwa Kilifi inaenda kupanda na kupanda kwa haraka, imeanza kutupatia hofu, na ndiposa tukaitisha kikao baina ya serikali mbili ili kuweka vichwa vyetu pamoja kuona ni kipi ambacho pengine hakifanyiki sawa ambacho kinasababisha kuongezeka kwa idadi ya wale ambao wanapata virusi hivi. Kuna mengi ambayo tumezungumza, hususan kubaini ama kufanya tathmini zile sababu ambazo zinachangia kuwa na visa hivi vingi vya maambukizi ya virusi hivi vya corona kwa watu wetu, na kile ambacho kinasababisha ongezeko la idadi ya watu ambao wanaambukizwa virusi hivi ni kwa sababu watu bado wanatangamana, na kama tujuavyo virusi hivi vinasambazwa kwa urahisi wakati watu wanatangamana. Kwa hivyo hiyo ndo changamoto kubwa ambayo tumeipata kwamba inachangia pakubwa katika kusababisha ueneaji wa maambukizi haya. Pili ni ukaidi wa zile kanuni ambazo zilitolewa za kujilinda dhidi ya maambukizi ya virusi vya COVID. Sote tunajua wazi kwamba unapovaa barakoa ama mask unajilinda. Unajilinda wewe mwenyewe na pia unalinda wale wapendwa wao wako ili wasipate virusi hivi. Lakini utakuja ugundue ya kwamba kuna watu ambao wanaenda sehemu za umma, anaenda sokoni bila kuvaa maski, anaabiri gari bila kuvaa maski, anaenda mikutano ya hadhara bila kuvaa maski. Kwa hivyo pia lile tumelipata kwamba linachangia pakubwa katika kuleta maambukizi kwa haraka ya virusi hivi. Kwa upande wa kutangamana, tumegundua kwamba bado matanga na harusi zinajaa watu pomoni. Pia tumegundua kuna viongozi wengine, hususan viongozi wa kisiasa, ambao bado wanaweka mikutano ya hadhara ili kuzungumzia siasa zao. Pili, kuna viongozi ambao bado wanaweka zile tunaita tournaments za kandanda ama michezo mingine, na ile inaleta watu wengi kwa pamoja. Tunajua wazi kwamba vijana wetu wanapenda kandanda, wanapenda michezo, na ni vizuri kama kiongozi kuhakikisha kwamba vijana wanajihusisha na michezo. Ni jambo la busara na ni sawa kabisa, lakini tujiulize, ule wakati ambao tuko, huu wakati ambao tuko nao sasa, ni vyema kuweka hizi tournament ama tunaweza kuzisitisha ili angalau wingu hili la virusi hivi lipite, halafu ndio tuendelee na hizi tournaments. Kwa hivyo katika mazungumzo yetu tumetathmini kwamba zile tournament pia ni njia moja wapo ambao zinasaidia sana kueneza virusi hivi. Kwa hivyo baada ya mazungumzo na kuona zile changamoto ambazo zinaendelea kusababisha kuenea kwa haraka virusi hivi vya COVID, tumezungumza pia Na timu ya kutoka Mombasa kupitia Gavana Joho kwa njia ya mtandao katika mkutano huu, na tumeafikiana kwamba pale ilipofika ni lazima tukaze kamba. Kwa hivyo kuanzia leo kwenda mbele mpaka ile wakati tumeona kwamba visa hivi vimeanza kulegea, vimeanza kudidimia na vimeanza kupungua kwa pakubwa, hakutakuwa na tournament yoyote ambayo itafanyika katika kaunti yetu.